Nimesogea Ramashete chini pako Nisa damu kwa gikwa. Fungua moyo wako, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Bwana nimesogea, hey. Chini pako Yahweh, ni safi kwa damu yako ni kwako. Mwambie Bwana nimesogea, unisafi kwa damu Bwana. Oria masete. Ongeza sauti yako kwa Bwana, mwambie nimesogea. Yesu, Yesu, Yesu. Oh, sifa unioshe kwa damu. Yesu, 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 Yesu. Oh, nimesogea. Ariabashera. Yeah. Oh, unisafi, unisafi, unisafi. Oh, ya kuangikwa. Yeah, yeah, yeah. Oh, nimesogea. Hey, hey. Hallelujah. Chini pako. Fungua moyo wako kwa Bwana. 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 Mungu yuko mahali hapa kujibu. Oh, Yesu, Yesu nimesogea. Nimesogea. Wewe ndiye kila kitu kwangu Bwana. Unayanijua vema Mungu wangu. Ujua ya kutoka na kuingia kwangu. Oh, ya kuangikwa, ya kuangikwa, ya kuangikwa kwako. Oh, ya kuangikwa kwako. Oh, ya kuangikwa kwako Bwana. Ya kuangikwa kwako Yesu. Oh, rabashete. Oh, ya kuangikwa kwako Yahweh. Bwana mwenye nguvu. Oh, ya kuangikwa kwako Yesu.
Nimesogea oh Bwana, chini pako ni safi kwa damu ya kuangikwa kwa oh, nimesogea Baba, sogea Baba,
Mtini pako unioshe kwa damu.
Sogea Baba,
Yesu, oh, mtini pako Bwana, unisafi kwa damu. Yahweh, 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 Mungu nimesogea. Jesus, Jesus, Jesus.
Yehova, tumesogea katika madhabahu yako hii takatifu, mioyo yetu ikiwa imeinama kwako, e Bwana, inatamani kusikia ujumbe unaotoka kwako asubuhi hii ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umemwezesha kuingia kwenye hema yako ya kuabudia. Baba, tunaachilia mioyo yetu na miili yetu mbele zako, e Mfalme, ukaseme nasi kwa kile ambacho Bwana umetukusudia asubuhi hii ya leo. Nasi tuko tayari e Bwana kupokea kutoka kwako. Tufiche damuni mwako. Tunaenda kinyume na mawazo yote ya kutangatanga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mawazo ya kuhamisha ujumbe wa neno lako kwa jina la Yesu Kristo tunajipatanisha na madhabahu yako takatifu. Tunakusihi Mungu uliye hai ukaseme nasi, nasi tuko tayari e Bwana, katika jina lako Mungu wa Utatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Mungu wetu. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 9 mstari ule wa 18 hata ule wa 20. Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ile ya 9 mstari ule wa 18 hata ule wa 20. Luka 9:18 mpaka 20. Naomba wote msome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Akawaambia, Ninaomba uketi. Leo Tutajifunza somo lenye kichwa kinachosema mambo muhimu ya kuzingatia unapoanza mwaka. Mwezi huu wa Januari ni mwezi wa kujenga msingi. Ni mwezi ambao tunajenga msingi. Huko mbeleni hatutazungumza mambo haya, tutakuwa na mambo mengine ya kufundishana. Kwa hiyo ni muhimu tunapoanza kuruka tuwe tumeagana na nyonga. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kuzingatia au mambo ya muhimu mwanzo wa mwaka. Injili hii ya Luka sura ile ya 9 mstari wa 18 hata 20 ambao mmesoma, maneno yanasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faraga, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye. Akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Yesu amefanya huduma kwa kipindi, na ilikuwa ni desturi yake kufanya huduma, halafu baada ya hapo anaondoka na wasaidizi wake faragani, anakwenda kufanya maombi. Actually ni maombi ya kujirecharge, maombi ya kutafuta ufunuo mpya, maombi ya kusikia kitu ambacho baba yake anamtuma kwa hatua au daraja analoliendea. Na anapotoka kwenye mahali pa maombi, anarudi kwa wanafunzi wake na swali au maswali mawili. Swali la kwanza ndio swali la msingi lililopelekea kuzaa swali la pili. Akawauliza wanafunzi wake akisema, hivi hawa makutano nao wahudumia, hawa ambao tunakuwa nao kwa kipindi fulani, wao wananionaje mimi? Wao wanasema mimi ni nani? Swali hili wataalamu wa theolojia wanasema ni swali ambalo Yesu aliliuliza akifanya tathmini ya utumishi wake. Amefundisha kwa kipindi fulani kwenye shule. Walimu wana tabia ya kufundisha, halafu wakimaliza kufundisha, ama siku hiyo hiyo, ama kwa kutoa kazi, ama kwa kipindi kinachokuja, watakuja kuuliza maswali ya kile walichokufundisha. Lengo la yale maswali huwa ni kufanya tathmini ni kwa kiwango gani wanafunzi walimuelewa katika kipindi. Kwa hiyo Yesu anapouliza hili swali, anataka kufanya tathmini ya kiwango gani darasa ambalo amekuwa akilifundisha linamuelewa. Na anaanza pale kwenye msingi, kabla hajaanza kuuliza juu ya kiwango cha uelewa wao kwenye mafundisho, anauliza kiwango cha uelewa wao kwa mwalimu. Kwanza, wananifahamu mie kama nani? Nasikiliza majibu hapa. Mwanafunzi wa kwanza anamwambia, wanasema wewe Yohana Mbatizaji. Mwanafunzi wa pili anasema, wanasema wewe Eliya. Mwanafunzi wa tatu anasema, wanasema wewe ni mmoja wa manabii wa kale aliyefufuka. Kwenye tathmini hii Yesu anajua, pamoja na kipindi alichotumia kukaa nao, pamoja na kipindi alichotumia kuwafundisha, ukweli hawajamuelewa. Kwa sababu hiyo, akiwa pale pale faragani na wanafunzi wake, anajua ninaposhuka kule kwa makutano nina kazi ya kuhakikisha wananielewa. Asingejua kama ana kazi ya kuhakikisha wanamuelewa kwa kuongeza bidii ya mafundisho, kama asingefanya kitu kinachoitwa self evaluation. Tunapoanza mwaka, cha kwanza Fanya self evaluation. Fanya tathmini. Mwambie jirani yako, jifanyie tathmini. Mwambie tu akuelewe, mwambie jifanyie tathmini. Yatazame tu maisha yako yaliyopita, ya mwaka uliopita. Halafu tazama sasa hivi. Halafu fanya tathmini, kwa sababu tathmini ndio inakusaidia kuelewa sehemu zenye mapungufu na maeneo ya kufanyia kazi. Lakini kupitia hii scenario hapa, Yesu anagundua kukaa na watu hakumaanishi wanakufahamu. Yaani unaweza ukakaa nao, haimaanishi wanakufahamu. Kinachofanya wakuzungumze zungumze, wanakuzungumza kwa sababu ya experience yao na tafsiri yao wanavyokuona, whether unavyovaa au unavyotembea au unavyozungumza. Lakini haimaanishi kwamba wanakufahamu eti, kwa sababu mtu sio sura, mtu ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu sio muonekano huu wa nje, mtu ni muonekano wa ndani. Walikaa na Yesu lakini hawakumfahamu Yesu. Hata leo unaishi na watu lakini nataka nikuhakikishia hawajakufahamu. Wanakuzungumza zungumza tu kwa experience yao, kwa kipindi walichokaa na wewe kwenye jumuiya, kwa kipindi walichokaa na wewe kwenye kwaya, kwa kipindi walichokaa na wewe mtaani, kwa kipindi walichokaa na wewe ofisini au kwenye biashara. Wanakuzungumza zungumza, actually wanazungumza tafsiri yao wanavyokuona, haimaanishi wanakufahamu. Ukitaka kujua waulize, nyie mnasema mie ni nani? Utaona majibu watakayokupa. Lakini jambo la pili ambalo Yesu analigundua kwenye hili eneo, kufuatwa na watu haina maana kwamba wanakuelewa wewe ni nani. Unaweza ukaenda mahali na watu wakakufuata, lakini haimaanishi kwamba wanakuelewa. Wamekufuata tu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, watu kukufuata haina maana kwamba wanakuelewa. Wengine ni mabadiliko ya tabia ya nchi tu yanawafanya wakufuate. Lakini haya yote yanatokea kwa sababu Yesu aliruhusu kinaitwa self evaluation. Aliruhusu kujifanyia tathmini. Alikaa chini akafanya tathmini. Faida ya kufanya tathmini tunapoanza mwaka. Faida ya kufanya tathmini. Faida ya kwanza, tathmini inakusaidia kubainisha maeneo yanayohitaji kuboreshwa ili kutoa huduma zaidi au kufanya kwa uzuri zaidi katika mwaka huu. Tathmini ina tabia ya kubainisha. Yaani unauangalia mpango wako wa mwaka jana, ulikusudia kufanya nini? Kipi umekifanya kwa mafanikio kwa 100%? Kipi hukufikisha 100%? Kwa nini hukufikisha 100%? Ukipata majibu hapo, utajua way forward ya kwenda katika mwaka unaofuata. Kwa hiyo tathmini, faida yake ya kwanza ni kubainisha maeneo yanayohitaji kuboreshwa ili kutoa huduma zaidi. Kuna vijana ambao wamekaa kwenye uchumba sugu, hawajawahi kufanya tathmini. Wewe kaa tu, fanya tathmini. Yaani hayo mahusiano toka umeanza, yaani ukiangalia mazungumzo yake unaona kuna future, ili baadaye usije ukapiga kelele ya kupotezewa muda. Fanya tathmini tu. Fanya tathmini. Kuna wengine wamekaa wamerisiti kidato cha 4 huu mwaka wa 8. Yaani mpaka atakapokuja kupata hicho cheti, umri wake hawezi kuajirika. Fanya tathmini. Fanya tathmini tu.
Yaani umri wake hawezi kuajirika. Yaani akitoka pale atoke aende sijui labda 5 na 6 apenye hapo, aende chuo apite hapo, akija kurudi wanasema wenye umri wa miaka 25 mpaka 30. Ngoma imegota pale. Frustration zinaanza. Tathmini. Wengine wamefanya biashara ya aina fulani. Sit down. Fanya self evaluation. Hatuhitaji Wakristo wenye manunguniko mioyoni mwao. Tunajua Wakristo, tunahitaji Wakristo ambao wanajua walikotoka, mahali walipo na wanakokwenda. Fanya tathmini. Angalia mpango wako, umefanikiwa kwa kiwango gani, wapi umekwama, kitu gani kimekufanya ukwame, tafuta majawabu ya hapo. Nini ufanye ili ufanye vizuri zaidi kwa mwaka unaokuja. Check. Sit down, fanya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faida ya pili ya tathmini inakusaidia kutambua maeneo yanayokusumbua zaidi na kujua sababu zake. Ni maeneo gani yanakusumbua zaidi? Utajua ukifanya tathmini, na sababu zake ni zipi. Halafu zile sababu unawezaje kuzipatia majibu? Je, ziko ndani ya uwezo wako? Kuna watu wanakwama mahali kwa sababu wanakabiliana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Na wamepiga mark time hapo. Wamepiga mark time hapo. Lakini ukiwa na tabia ya kufanya tathmini, utaangalia ni maeneo gani yanakusumbua zaidi na kwa sababu zipi, na nini ufanye ili utoke hapo. Je, ziko ndani ya uwezo wako? Faida ya tatu ya tathmini, kuongeza nafasi ya kuwa na malengo yanayoweza kufikiwa, malengo yanayotekelezeka. Tumeombea mipango na malengo hapa wiki hii kwenye hizi semina zilizopita. Lakini kama hujafanya tathmini utamaliza kama mwaka jana. Lakini ukiwa na tabia ya kufanya tathmini utapata nafasi ya kujua unaongeza lengo gani au mpango gani mpya kwa mwaka husika, na je, unaweza kuutekeleza? Faida ya nne ya tathmini ni kuamua njia sahihi ya kutumia rasilimali zako kwa faida. Na ziko rasilimali nyingi, kuna rasilimali fedha, rasilimali watu, rasilimali muda. Utumie. Yani hii huwezi ukaipata isipokuwa umefanya tathmini. Ukifanya tathmini utajua muda wangu na utumiaje kwa siku, na kuwa wapi na ninafanya nini productive. Utakapogundua kwamba kuna muda mwingine unakaa kwenye vijiwe vya kahawa na kupiga soga, mwaka unaofuata utaondoa hicho kipengele, utakiongeza kwenye muda wa kazi na kuzalisha. Utafanya kwa faida. Tathmini itakusaidia kujua namna unavyotumia rasilimali zako. Rasilimali fedha unazitumiaje? Unazalisha kiwango gani? Unatumiaje aina ya matumizi yako? Sasa ukifanya self evaluation itakusaidia, okay, mwaka huu naondoa hivi, halafu naelekeza kwenye kilimo au kwenye biashara. Umeshasogea mahali fulani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii yote unaweza kuijua tu ukifanya tathmini yako binafsi. Itakusaidia kujua rasilimali zako unazitumiaje, uko wapi, kwa jambo gani, kwa kusudi lipi. Wewe toka umeingia hauna to do list yoyote, umekaa tu pale unasubiri mtu aje akupigishe soga. No, thank you. Lazima ujue unaingia hapo unaenda kufanya nini, alafu kabla ya kutoka ujue kile kilichokupeleka pale umefanikiwa kufanya. Kwa hiyo wakati nilipokuwa na tiki pale nilikuwa nataka kujiangalia, hivi sijapoteza muda? Kwa kuwa najua nilichofanya. Hata ningeulizwa na mwanangu Glory, ulifanya leo nini? Ningesema nimefanya 1, 2, 3, 4. My friend, unapofunga siku ukiulizwa umefanya nini, unajibuje? Unajibuje? Wale ambao wanakuja katikati ya wiki wanaambia, kuna wakati nakutana na mtu, kuna wakati naambia samahani, naomba nisubiri kidogo, jua kuna kitu ninafanya pale. Wewe ukiulizwa unapofunga siku unajibuje? Shoga yangu, una kifua? Halo.
Una kifua. Kwanza sauti ya chini inashushwa hapo. Ukishasikia sauti ya chini jua ama sio umbea jungu. Una kifua. Alafu anakukazia macho. Yaani yeye akiulizwa kwa siku, bwana umefanya nini, atajibu una kifua. Yesu alivyofanya self evaluation alijua kwamba pamoja na kwamba nimewafundisha hawa ndugu, ukweli hawajanielewa. Sasa hivi ninaporudi kwao lazima niwe na kazi ya ziada ya kufundisha ili nihakikishe wananielewa. Kama nilipewa miaka 3 na nikafanya tathmini baada ya mwaka mmoja na nusu na nikagundua ndani ya mwaka mmoja na nusu hawajajua mimi ni nani, basi mwaka mmoja na nusu uliobaki lazima nifanye kazi ya ziada nihakikishe wamejua mimi ni nani na nimefundisha. Jambo la kwanza, fanya tathmini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo la pili, ukitaka uishi kwa mafanikio mwaka huu, weka mipango yako. Weka mipango yako. Weka mipango yako. Mpango ni matarajio na matazamio ya mambo au shughuli unazokusudia kuzifanya kwa mwaka husika. Mpango ni matarajio na matazamio ya mambo au shughuli unazokusudia kuzifanya kwa mwaka husika. Sasa mpango wote ule lazima uwe na mambo matatu. Mpango wote lazima uwe na mambo matatu. Jambo la kwanza, mpango lazima uwe na mkakati wa namna gani unautekeleza. Mpango kama hauna mkakati sio mpango, umekufa huko. Mpango lazima uwe na budget. Mpango lazima uwe na kipaumbele. Unaanza na nini, utamaliza na nini. Na lazima uwe na sababu kwa nini unaanza na hiki na sio hiki. My friend, unataka kujenga? Ndio. Mkakati wako, Bwana atafanya njia. Hello. Bwana atafanya njia. Nimeandika, nimeweka kwenye kibox. Bwana atafanya njia. Okay, fine. Tungekuwa mtaani tungesema utasubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo mpango lazima uwe na mkakati. Fine, umepanga hivi. Source of income yako ni ipi kuelekea malengo? Na unajua kuna watu wanafikiri wamepanga, kumbe wameonyesha matamanio. Yaani kuna watu wanafikiri wameweka mpango, ukweli wanatamani. Mwenye mpango ana mkakati wa utekelezaji wa mpango wake. Mwenye kutamani ana mpango, hana mkakati. Yaani akifumba macho akifumbua anaiona Uingereza ile pale. Visa hana, mwaliko hana, pasipoti hana. Alafu anasema kwenda Uingereza. Kwa hiyo mwaka huu ili uishi kwa faida, weka mpango. Na ndani ya huo mpango wako lazima uwe na mkakati wa namna gani utautekeleza. Lazima uwe na budget ya mpango wako, na lazima uset priorities, uwe na vipaumbele. Unaanza na nini na unamaliza na nini, kwa sababu gani? Ukiwa na majibu hayo umefanikiwa. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 28 mpaka 30. Luka Mtakatifu 14 28 mpaka 30. Luka Mtakatifu 14 28 30 inasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumalizia. Unajua Yesu Alitoa mfano huu akilenga mambo mawili. Jambo la kwanza, alitaka kuonyesha umuhimu wa kuwa na mkakati. Yaani uwe na picha ya jambo, halafu namna gani utakavyoanza kulitekeleza, kwa vyanzo vipi. Tena Yesu anasema ili wale jamaa outsiders, wale jamaa walioko huko nje wasije wakakudhihaki. Sikiliza, dhihaka haikuanza leo kwa mtu, na hasa kama mtu huyo ana mlengo wa maendeleo. Kuna mtu zenye hazinaga mpango wa kuendelea na hazina mpango wa kuchukua hatua, ziko kwa ajili ya kudhihaki. Kiko wapi? Walijifanyaga wana hela, kiko wapi? Yaani kuna watu wao wako kwa ajili ya kuwaombea wengine mabaya tu. Yaani mabaya tu. Jamani, nimepata shida kitu fulani, nimepata akome. Amezidi. Yaani wako watu wa namna hiyo. Sikiliza nikwambie my friend, hawakuanza leo, walikuwepo wakati wa Yesu. Wewe sio wa kwanza. Na ndio maana Yesu anatoa tahadhari hapa, jamani, huko nje kuna jamaa hawana mpango wa kuingia na hawaruhusu mtu mwingine aingie. Kazi yao ni kutoa dosari tu, Januari mpaka Disemba. Hawanao kujifanya wana hela. Yani yuko hapo tu. Ndio daraja lake. Uwe na uhakika mtazamo wa yule anayesimangwa na mtazamo wa msimangaji havitakaa vifanane hata siku moja. Atabaki hapa hapa alipo, atabaki juu aliko. Kwa hiyo Yesu anajua hawa watu wapo, anawahimiza umuhimu wa kuwa na mkakati. Lakini jambo la pili, anahimiza umuhimu wa kuwa na bajeti. Anasema fine, unayo mawazo mazuri, tamani kujua yanagharimu kiasi gani, tamani kuangalia uwezo wako, unaweza kupitia vyanzo vyako vipi, unafanya saving ya kiwango gani kwenye mshahara wako, utoe 10% kama umepanga kodi ya nyumba, ada, umeme, maji, ulinzi shirikishi, tumeendelea. Halafu kutoka hapo unatulia, ngapi unaweza kusave, ngapi unatumia kwa mwezi. Unayeweza kusave mara 12 ni kiasi gani? Ukilinganisha na malengo au mipango ulio nayo, unaweza kufanya nini so far? Sit down, fanya hiyo calculation. Vinginevyo utabaki na stress tu muda wote, utamsonya kila mtu hata kama hajakusalimia. Una analinga kweli. Hey, sit down. Hello. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Weka mpango. Hicho nakupa kama jambo la pili ukitaka kuishi kwa mafanikio mwaka huu. Jambo la tatu, chagua vipaumbele vyako. Katika ule mpango ulio nao, chagua kipaumbele. Unahitaji kuanza na nini na kwa sababu gani? Mithali 24:27. Mithali 24:27 inasema, tengeneza kazi yako huko nje, jifanyizie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako. Tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako. Tofauti ya mpango na kipaumbele ni hii. Mpango ni matarajio na matazamio ya mambo au shughuli unazokusudia kuzifanya hapo baadaye, wakati kipaumbele ni ule mpango unaopewa, unaotangulizwa kwanza, yani ule mpango unaouona uanze nao katikati ya mipango mingine. Hicho ndio tunaita kipaumbele. Ukisoma huu mstari unaweza usiuelewe hasa mwandishi Suleiman alikuwa na maana gani, lakini ngoja nikufafanulie hapa uelewe, mtu wa Mungu.
Hapa Suleiman anaonyesha kwamba unayo ardhi, lakini unayo mahitaji katika ardhi. Unahitaji kujenga kwenye ardhi hiyo hiyo. Unahitaji kulima kwenye ardhi hiyo hiyo. Yote yanahusu ardhi. Unapo set priorities, unapoweka vipaumbele vyako, Suleiman anasema ulime kwanza, kwa sababu capital ya kilimo ni ndogo kuliko capital ya ujenzi. Halafu ndani ya kilimo utapata product itakayokupa capital ya ujenzi. Set your priorities. Mwambie jirani yako, weka kipaumbele. Aha, hujanielewa. Nasema unayo ardhi, uhitaji wako ni kulima na kujenga, lakini lazima kimoja kitangulie. Mtaji wa ujenzi ni mkubwa kuliko mtaji wa kilimo. Kwa hiyo anasema anza na kilimo, kitakupa mazao au product ambayo ukiuza utapata capital ya kujenga. Huwezi kufanya hiyo kama huja set priorities. Muulize jirani yako, una kipaumbele gani bwana? Kwa hiyo unaweza kuwa na kitu kimoja, lakini katikati ya kitu hicho hicho unayo mahitaji kadhaa ambayo unaweza kuyapata hapo hapo. Kipi ni muhimu kwa majira yapi, na kipi ukikifanya kitakusaidia kwenda kitu kingine. Weka vipaumbele vyako. Ukifanya hivyo, mwaka rahisi huko kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, ombea mipango yako. Mwambie jirani yako, ombea mipango yako. Ombea mipango yako. Kisoma kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu, na ninatamani kutumia mistari rahisi ili uelewe. Kwa najaribu kutumia mistari rahisi sana. Ombea mipango yako. Na kabla sijafika hapo niseme, sijui ni watu wangapi wamewahi kuombea ofisi zao. Sio kuombea tu dakika chache, yani anatenga kila wiki siku ya Ijumaa, siku yangu ya kuombea mahali nilipo, shughuli ninayoifanya, labda nitafunga siku hiyo, labda sina jambo lingine, naombea tu hilo eneo, kwa sababu ndio engo Mungu amenipa. Yani ameiweka kwenye ratiba, kwa sababu tunalo tatizo la kutegemea ofisi zetu zitupatie wakati hatuna muda wa kuziombea. Na hata tukiziombea tunaziombea kwa wepesi wa muda mchache sana, kama unaombea chakula hivi. Sikiliza, ukiombea ofisi yako kuna vitu Mungu atakuonyesha ndani ya hiyo ofisi, hutaamini kama unakaaga navyo siku zote. Namkumbuka mtu mmoja ambaye aliombea ofisi yake, aliporudi akaenda kwa kiongozi wake akasema, naomba nibadilishiwe yule secretary pale. Si kwa sababu alikuwa mbaya kwa maana ya mambo ya kienyeji, ila kwa sababu presence yake ilikuwa na uwakilishi wa Delila kwenye ofisi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo Mungu alimsemesha akamwambia, huyu ndio anguko lako na atakuchuna mpaka utachunika na familia yako mtagombana. Kwa hiyo akarudi akasema, badilisheni hapo. Alitenga muda wa kuombea. Unaweza kuwa unapiga mark time sana sana kwenye shughuli unayofanya. Umewahi kuiombea? Ili Mungu aonaye sirini akwambie, lakini hapa punguza hiki, ongeza hiki, punguza hiki, ongeza hiki. Akusemesha kama alivyokusemesha mwanzoni. Maono ya kuwa na ulicho nacho. Umewahi kuombea? Akusemeshe namna ya kuenenda. Unajua Yesu aliletwa hapa na baba yake, lakini still alikuwa na muda wa kuombea huduma yake ili Mungu amsemeshe namna ya kuenenda. Na ndio maana alisema miongoni mwenu hapa Kuna atakayenisaliti. Hakusema kutoka angani, ni kwa sababu alikuwa na muda wa kuiombea ofisi yake, na ofisi ikampa majibu kupitia ulimwengu wa roho. Kuna Yuda Iskariot, kuna Petro. Unajua Yuda alikuwa mhazini, Petro alikuwa timu yake ya maombi. Ndio maana mara zote alizokwenda faragani alikwenda na Petro, hakwenda na Yuda. Alipozungumza mambo ya fedha alizungumza na Yuda. Unisikilize, hatuchaguagi watu kwenye hayo maeneo isipokuwa tumewaamini sana. Kwa hiyo katika hali ya kawaida asingetarajia kupewa feedback kwamba Yuda atamuumiza, Petro atamuumiza. Hakutarajia. Lakini wahenga wanasema umzaniaye ndiye siye. Walikuwepo kina Andrea ambao walikuwa pale, kina Andrea. Wao hata hawakuwahi kupewa nafasi yoyote ya kuzungumza hadharani mpaka wanamaliza miaka ya utume wa Yesu, lakini hawakuwahi kumsaliti Yesu mahali popote. Lakini wale waliokuwa front line, waliokuwa mstari wa mbele, ndio waliomuumiza. Fuatilia sana. Watu wengi walioumizwa, waliumizwa na waliowaamini, na waliokuwa nao mstari wa mbele, na walioshikana nao mikono, waliotembea nao kwenye hali zote. Na ndio maana watu wengi wanatembea na uchungu na vifungo vingi, hawataki kuachilia. Si kwa sababu hawataki tu kuachilia, kwa sababu wanaangalia aina ya safari waliokwisha tembea na hawa waliowaumiza. Nasema huwezi kuamini, yani mimi huyu ndiye nilimfanyia hivi. Kwa hiyo kila akikumbuka yale mapito yanamletea majeraha. Umewahi kuombea ofisi yako? Ungewahi kuombea hilo eneo lako? Roho Mtakatifu angekwambia pamoja na kwamba unamwamini huyu ndio Yuda wako, pamoja na kwamba unamwamini huyu ndio Petro wako, pamoja na kwamba unamwamini huyu ndio yuko hivi na hivi. Tenga muda, tenga muda uombee ofisi yako. Sasa Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Pana mambo matatu hapa. Jambo la kwanza ambalo linahimizwa ni kuomba. Kwa nini linahimizwa na linafanywa kuwa la kwanza? Kwa sababu maombi yanamleta Mungu katikati ya maisha ya mwanadamu. Maombi yanamleta Mungu katikati ya maisha ya mwanadamu. Na maombi yanatafsiri uhusiano wa karibu kati ya mtu na Mungu. Maombi yanatafsiri uhusiano wa mtu wa karibu na Mungu wake. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Na Mungu anatuashua kwamba ukiomba usiombe tu, omba ukiwa na uhakika wa kupewa, kwa sababu hii ni ahadi yake mwenyewe. Jambo la pili, tafuteni. Anaposema tafuteni, kutafuta is a process, ni mchakato. Akisema ninatafuta kazi, ni kitu kinachoendelea ambacho kuisha kwake ni kupata. Akisema natafuta mwenzi, ni kitu kinachoendelea, kukoma kwake ni lazima awe amepata. Kwa hiyo mtafutaji yeyote ndani yake lazima awe na uvumilivu, ndani yake lazima awe na hali ya kutochoka, ndani yake lazima awe na hali ya kutokata tamaa mpaka amepata. Means mtafutaji yoyote lazima afanye kazi kwa bidii. Anaposema tafuteni means work hard, work hard, work hard. Fanya kazi kwa bidii. Ndio anachozungumza hapo. Maana yake si tu unaishia kuomba, omba lakini ukijibidisha ndipo utaona. Lakini ukiomba tu haujibidishi, usitarajie kuona. Kwa hiyo mwaka huu mbali na kuomba, Tufanye kazi kwa bidii. Na hapa nizungumze vizuri. Anaposema ufanye kazi kwa bidii, hajasema mwanaume ufanye kazi kwa bidii. Amesema ufanye kazi kwa bidii personally, wewe mwenyewe, bila kujali ni wa kike au wa kiume. Fanya kazi kwa bidii, jitume, tafuta mpaka uone. Hiyo haina gender hiyo, 50-50 tu. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ulionayo, jitume, fanya kazi kwa bidii. Tuna watu ambao wao hawana huo mpango. Kazi yao ni kuwainua wenzao na kuinua Bwana. Mungu akuinua, akupe kibali. Ninakuconnect. Yaani sisi tuna misemo kanisani, ninakuconnect. Alafu nimegundua Wakristo wote wanajua Kiingereza, alisoma au hakusoma, ila inategemea anazungumza kwenye engo ipi. Ninajiconnectisha na kuconnect. Sisi tunaelewa eh? Najiconnect. Yaani kila mtu anaongea tu Kiingereza. Ulikuwa unafanya, nasema nilikuwa nafanya counseling. Counseling? Counseling. Counseling ni professional. Watu wanakaa miaka 3 darasani. Nilikuwa nafanya counseling. Taaluma za watu. 3 years. 5 years. So simple tu, mtu anainuka anasema nilikuwa nafanya counseling. Ulikuwa unamshauri? Au unamkuta mtu tu amesema sasa, unajua kisaikolojia ulikutana naye wapi saikolojia? Sema kwa mtazamo wangu. Psychology is a professional, ni issue. Watu wanakaa darasani. Watu wanakaa darasani na wanasapu vile vile. Alafu mtu tu from nowhere anainuka anasema kisaikolojia. My friend. Hello. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tafuta, work hard. Fanya kazi kwa bidii. Na unatafuta mpaka unaona ndio unatakiwa kuacha. Sio issue ya kuacha njiani. Unapiga mpaka unaona matokeo, ndipo unaposema naam, hapa nimefikia malengo. Ndio maana inayotajwa hapa. Anasema tafuteni nanyi mtaona. Means possibility ya kuona ipo kama hujazimia moyo. Possibility ya kuona ipo kama ni mvumilivu. Possibility ya kuona ipo kama una bidii. Possibility ya kuona ipo kama hujakata tamaa. Na wakati mwingine Mungu anatuchelewesha kutuachilia baraka zetu kwa sababu anajua akikupa kwa namna nyepesi kwa jinsi ulivyo, hutauona ukuu wake na hutakuwa wakili mzuri wa kutunza anachokupa. Unisikilize, kuna tofauti kubwa sana kati ya profesa aliyeunganisha shule 3, 6, 6 university, masters, PhD, kaunga wewe. Alafu kuna tofauti kubwa sana na yule profesa wa MEMKWA, mwamba aliyeungaunga. Wote ni maprofesa. Tofauti zao utajua wakati wa kusaisha mitihani. Yule aliyepita direct, mambo yake yatakuwa direct. Sasa MEMKWA ataanza kukusimulia kuanzia alivyotaabika. Tulikuwa tunatembea kilomita 50 kwa miguu. Usifanye mchezo na mimi bwana. Nataka watu wasome hapa. Wasome. Yaani unajua anaeleza experience yake kuaffect maisha ya mtu mwingine kwa majira na nyakati tofauti. Lakini yule aliyepita anasema okay, nini? Okay, sasa hii karekebisha hii, karekebisha hii, afu niletee kesho saa 9, usichelewe, usichelewe. Issue imeisha. Wanakuwa narudi hii karekebisha hivi au nitumie kwenye email. Kwisha. Kwa sababu yeye amepita katika staili fulani ya maisha. Haujanielewa nasema. Kuna tofauti ya mzazi aliyejenga nyumba kwa taabu sana na yule aliyepita fya.
Ukitaka kuwajua, kabamize mlango. Bamiza mlango tu, ndio utajua ujue. Sikia, nani huyo tena? Hivi wewe kila ukirudi tu kutoka likizo hapa una yani tayari. Alafu kuna mtu mmoja tu ambaye alipita pale akasema, usirudie tena eh? Unajua hii inaharibu. Sawa eh? Asante. Kapita. Shida sio aliyebamiza, inabamizwa kila mahali. Shida ni staili gani uliotumia kupata hicho kinachobamizwa muda huo. Halo. Bwana asifiwe. Sisi mnanielewa jameni eh? Tafuta mpaka uone. Mwambie jirani yako, tafuta mpaka uone. Haina kulala hiyo. Jambo la tatu kwenye teksti hii anasema, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kubisha maanake ni kumgongea mwingine. Kubisha means ni kuhitaji msaada wa mwingine. Kubisha ni tafsiri kwamba peke yako huwezi, unahitaji kusaidika. Kubisha means kutambua umuhimu wa mwingine. Kwa hiyo anaposema bisheni, need assistance from someone else, hitaji msaada kutoka kwa mwingine. Message iliyoko nyuma hapa ni kukuambia kwamba tunaishi kwa kutegemeana, tunahitajiana. Hakuna aliyekamilika peke yake. Ili mambo ya kuende sawa, jifunze kutambua na kuheshimu wengine. Haujanielewa nasema? Unaweza kuwa ni mkurugenzi unayesifiwa kwamba mahali unapofanya kazi pana maendeleo makubwa, lakini nataka nikuhakikishie kuna walinzi wako pale, hawatambuliwi wala kushughuliwa kokote, wanakusaidia ile eneo liwe salama. Unaweza ukasifiwa wewe ni mkulima mzuri sana, na saa hii umepumzika hapa kanisani, lakini kuna vijana kule shambani hawajuagi kanisa ni saa ngapi, wanapiga kazi mchana na usiku, lakini sifa zinakuja kwako. Message iliyoko hapa ni kwamba katika maisha yetu, haijalishi tunaomba kwa kiwango gani, haijalishi tuna bidii ya kutafuta kwa kiwango gani, lakini peke yetu hatujajitosheleza. Tunahitaji kusaidiwa na wengine. Kwa lazima tujifunze kutambua nafasi za wengine bila kujali udogo wao, lakini kwa kuangalia umuhimu wao. Bila wao na sisi hatusogei. Unisikilize, unaweza kuwa ni mama mwenye nyumba unayeheshimiwa sana nyumbani, na hata wageni wakija wakitoka wanasema tumekula chakula kizuri sana, lakini yuko dada somewhere ambaye haonekani kabisa, ndiye anakaaga jikoni hapo, anayesafisha hiyo nyumba mpaka inaonekana safi, anayemwagilia yale maua mpaka yanaonekana mazuri, yamependeza, na ndiye anayepika na kukabidhi ukakabidhi wageni. Yaani ulichokifanya ni kumtext tu, nitakuja na wageni, niko kanisani, andaa hapo maziwa na hiki na kwenye text tu, just a text, alafu sifa unazipata wewe, na hujawahi hata kila ukifika muda wa mshahara wake unaomba nakutunzia. Anayekupa heshima mtaani unamtunzia. Wewe unamtunzia mtoto wako mtoto wa watu mwaka wa pili, nakutunzia, nakutunzia. Na ukiona zimekuwa nyingi utashindwa kulipa, unamtengenezea zengwe ili umkate aondoke. Unamtengenezea tu zengwe pale. Halafu baadaye chukua hiyo na uondoke hapa. Yesu anasema kwa kadiri mlivyowatendea wale walio wadogo, mlinitendea mimi. Kama umeweka mipango yako na kila kitu na bado kuna aina ya watu unawatendea hivyo, mwambie jirani yako utasubiri sana. Maana ifike mahali tusaidiane na tuambiane ukweli, tusipretend eti. Mungu aturehemu sana. Kwa hiyo anaposema bisheni, maanake hitaji msaada wa mwingine, kwa sababu peke yako Huwezi. Simama kwa miguu yako. Uliacha enzi kwa ajili yangu, mimi mdhambi nisiyefaa, nipate uzima. Uliacha enzi kwa ajili yangu, mdhambi nisiyefaa, nipate
Uliacha enzi kwa ajili yangu,
Uliacha enzi Baba kwa ajili yangu, mimi mdhambi nisiyefaa, nipate uzima. Uliacha
Uliacha enzi kwa ajili yangu, dhambi nisiyefaa, nipate uzima. Uliacha enzi kwa ajili yangu, dhambi nisiyefaa, nipate uzima. Uliacha enzi kwa ajili yangu, dhambi nisiyefaa, nipate uzima. Uliacha enzi kwa ajili yangu, dhambi nisiyefaa, nipate uzima. Uliacha enzi kwa ajili yangu, dhambi nisiyefaa, nipate uzima.
Inua mikono yako juu. Nataka utafakari ujumbe huu ambao umepita kwako asubuhi ya leo. Kabla haujaenda mbele za Mungu kwa kinywa chako, nataka utafakari ujumbe huu ambao umepita asubuhi ya leo na maeneo ambayo umekugusa, ili uende mbele za Mungu kwa toba. Inawezekana kabisa unapiga mark time muda mrefu kwa sababu umekosa tu uvumilivu. Umesema tafuteni, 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 tafuteni. Umetafuta na amesema tafuteni mtaona. Maana unatafuta mpaka uone ndio uache. Na wewe umeishia katikati. Inawezekana ni kwenye kozi fulani, inawezekana ni kwenye biashara fulani, na sauti hiyo haijaacha kupiga kelele ndani yako. Lakini inawezekana kabisa amesema bisheni, bisheni, hitaji msaada wa mtu mwingine, na Mungu akakuinulia mtu akukusaidia, na umezuia haki yake. Uko hapa kwa ajili ya kuomba. Uko hapa kwa ajili ya kuomba. Unajiuliza, unajiuliza. Wengine maombi yao yamezuiliwa kwa sababu kwenye nyumba zao hakuna amani. Mungu aliachilia baraka ya uzao ndani yao, lakini wametumia muda mwingi kuumiza watoto wao. Wametumia muda mwingi kuumiza wenzi wao. Wako hapa, wako hapa, wanatafuta na Mungu ajibu maombi yao. Utasubiri sana, utasubiri sana. Neno la Mungu linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ndani ya amani uko utakatifu, na ndani ya utakatifu unahakikishiwa kumuona Bwana. Maana yake kama hauna amani unapoteza sifa ya utakatifu, huna hakika ya kumuona Bwana. Amani ya nyumbani kwako ikoje? Wewe na mwenzi wako na uzao wako. Sikia sauti ya Bwana. Mwanzo wa mwaka huu, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Leo watoto wako wakiulizwa, watu wanasema mimi ni nani? Watasema wewe ni nani? Rudi nyuma, tazama maisha yako, tazama mahusiano yako. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako kabla hujafa. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Nazungumza na mtu ambaye ana tatizo la kutokusamehe. Ameshikiliwa hapo tu. Naye ameleta mipango yake kwa Bwana. Amepiga kelele kwa Bwana na ametoa na sadaka. Hajasamehe. Sikia, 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 sikia neno la Bwana. Haijalishi umeumizwa kwa kiwango cha namna gani. Neno la Mungu linasema utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Jifunze kusamehe. Haukuja na mwanadamu duniani. Jifunze kusamehe. Mwachilie, mwachilie aliyeshikilia moyo wako. Mwachilie aliyeshikilia maisha yako. Haijalishi ulimwamini kwa kiwango gani, lakini nakuhakikishia kwa kutokusamehe, kwa kutokusamehe utasubiri sana majibu ya maombi yako.
Niombe watu waombaji upande ule. Kwa kutokusamehe tu, kwa kutokusamehe tu, hauwezi kusamehewa makosa yako. Hawezi kusamehewa makosa yako kwa kutokusamehe. Kwa hiyo unaweza ukatumia muda mwingi kuhangaika hapa, lakini umeshikilia majeraha fulani. Ulioumizwa na mwenzi wako, ulioumizwa na watoto wako, ulioumizwa na wafanyakazi wenzako. Usiposamehe na kuachilia, hauko salama. Tunaposamehe, hatusamehi kwa ajili ya aliyetukosea, tunasamehe kwa ajili yetu, ili Mungu aturehemu na atusamehe makosa yetu. Kwa hiyo msamaha una faida ya kwanza kwa anayesamehe kuliko anayesamehewa. Inawezekana mahali unapohudumu yuko mtu anakuumiza sana, yuko mtu anakujeruhi sana, yuko mtu anakuchonganisha sana na kundi unaloongoza, unalohudumu, unalofundisha. Nisikilize, kuna watu Mungu anawaruhusu waje kwenye maisha yetu kwa ajili ya kuimarisha maisha yetu ya kiroho. Wala usimtazame kama adui, uone ni daraja la kukuvusha kwenda mahali fulani. Anakusogeza karibu zaidi na Mungu. Anakusogeza karibu zaidi na Mungu. Bwana Yesu, tuko hapa tunahitaji rehema zako. Tuko hapa e Bwana, tunahitaji rehema zako. Umesema na sisi wenye dhambi, sisi tusiostahili ukatustahilisha, ukatupa neema asubuhi hii ya leo tukutumikie wewe, na ukasema nasi kwenye ujumbe wa neno lako. Yako mambo magumu e Bwana tunayoyapitia, mengine hatuyawezi kwa nguvu zetu, mengine hatuyawezi kwa ufahamu wetu, mengine hatuyawezi sisi wenyewe e Bwana. Tunahitaji neema na rehema zako. Tumeishi miaka mingi na majirani zetu, lakini hatuzungumzi, tunapishana barabara. Mungu uonaye sirini unajua, Mungu uonaye sirini unajua. Na neno lako linatufundisha wakati wote, huwezi kusema unampenda Mungu, Mungu, Mungu usiyemwona wakati jirani yako haumpendi. Utumishi wetu umeingia dosari mahali hapo. Mungu tunaomba rehema yako. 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 Tumekuja ee Bwana kwenye ibada asubuhi ya leo, hata hatuna hakika na connection yetu na madhabahu yako kwa sababu ya mwenendo mbovu wa maisha yetu, lakini umetustahilisha tusiostahili. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana. Tunajua iko sababu ya kuturuhusu asubuhi hii ya leo tukutane na ujumbe huu. Una sababu nasi kwenye maisha yetu kwa mwaka huu. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana. Naomba juu ya kila mmoja aliyeko hapa, sawa sawa na mzigo alio nao ndani yake e Bwana, na kusihi Mungu Roho Mtakatifu umwezeshe kuutua mzigo huu asubuhi hii ya leo. Ambaye anashindwa kuachilia na kusamehe, mwezeshe e Bwana kusamehe na kuachilia. Wewe uliye Bwana wa msamaha, mwezeshe, mwezeshe. Ninaachilia upatanisho katikati ya watoto wako ambao hawazungumzi ndani ya kanisa, ambao hawazungumzi ndani ya makundi, ambao hawazungumzi mtaani. E Bwana, wewe uliye Bwana wa amani, Bwana wa amani, Bwana wa amani, Bwana wa amani, panda mbegu ya upatanisho katikati ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Naomba rehema ya Bwana hata kwa ajili ya wale ambao wameandika mipango yao lakini hawajui mikakati ya kupita, hawana hata budget ya Bwana, lakini angalau wameonyesha nia. Mungu, kwa mafundisho haya ya leo, wawezeshe e Bwana kuwa na mkakati, mkakati unaotekelezeka, mkakati unaotekelezeka. Wawezeshe e Bwana, wafungulie milango ya uchumi, wakakamilishe na bajeti zao, ukawe mwaka wa kuongezeka kwao, ukawe mwaka wa kuinuliwa kwao, ukawe mwaka wa kusogea viwango vingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yehova Mungu uliye hai, wengine hawajaandika hata mipango yao kwa sababu wakiyatazama maisha yao hawajui hata wafanye nini. Lakini Mungu, hujamleta mtu duniani ukamwepusha na ajali na mauti, ukamlinda akaona huu mwaka, kama huna kusudi na maisha yake, kama huna kusudi na maisha yake. Ninakusihi Mungu, lithibitishe sasa kusudi katikati ya watoto wako. Thibitisha sasa kusudi katikati ya watoto wako. Thibitisha sasa kusudi katikati ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asiwepo hata mmoja wa Bwana ambaye atatukanwa, ambaye atadhihakiwa, ambaye atadharauliwa, ambaye atasemewa mabaya. Yesu Bwana wa rehema, wafunike watoto wako, wafunike watoto wako. Na mimi Mungu nawakabidhi mikononi mwako, nikiwaombea amani yako Kristo na ulinzi wako e Bwana, upigane upande wao. Kutana na haja ya kila mmoja, kutana na haja ya kila mmoja, kutana na haja ya kila mmoja e Bwana, ukampigania na kumvusha katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilie Mungu kwa makofi ya shangwe. Uliacha enzi kwa ajili yangu, mimi mdhambi nisiyefaa, nipate uzima. Uliacha enzi kwa ajili yangu, mdhambi nisiyefaa, nipate
Uliacha enzi kwa ajili yangu, mdhambi nisiyefaa, nipate uzima. Uliacha enzi kwa ajili yangu, mdhambi nisiyefaa, nipate uzima.
uliacha enzi Baba kwa ajili yangu, mimi mdhambi nisiyefaa, nipate uzima. Uliacha
Uliacha enzi kwa ajili yangu, mdhambi nisiyefaa, nipate uzima. Uliacha enzi kwa ajili yangu, mdhambi nisiyefaa,